Excuse me. Timu tumefika salama, tumeingia na tumefika hapa around saa 4:30 kwa saa za hapa, na sasa hivi tuna check in hotelini Radisson Blu Cairo. Baadaye jioni timu itaenda kutrain baada ya mapumziko. Jioni tuta train na tupo kamili, tumekuja na wachezaji 26 na technical bench yote pamoja na viongozi kadhaa. Kwa hiyo tumekuja, hatujaja hapa kukamilisha ratiba, tumekuja kushindana kuhakikisha kwamba tunapata points 3 ikiwezekana. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo kupata matokeo kokote pale. Kwa hiyo tupo tayari, muhimu ni kutuombea dua na sala wa Tanzania na watu wote wanaoshabikia Simba. Mechi itakuwa nzuri na mwalimu anasema kama mabadiliko yatakuwa machache sana kwa kikosi cha mwisho ambacho kilichocheza na Vita Club, lakini natarajia kupata matokeo hapa.
Ukitazama safari hii kuna watu wazito ndani ya Simba, pengine kwamba kuna jambo kama mlolifanya kwa AS Vita, mnaitaka pia rekodi ya ndani nje kwa Al Ahly.
Of course ni kwa sababu sisi tumekusudia kufanya vizuri kwenye mashindano haya. Ni kweli tushafuzu kwa robo fainali na tushafuzu kwamba sisi ndio mshindi wa kwanza wa group, lakini nataka tuweke na rekodi nyingine ya kupata matokeo away. Nakumbuka mara ya mwisho Simba ilifungwa hapa vibaya na Ahly goli 5. Kwa hiyo hatutaki hicho kitu kitokee tena. Tumekuja hapa kulinda heshima ya nchi, kuwapa matokeo mazuri wana Simba na kuwapa furaha wa Tanzania. Lakini kubwa tumekuja hapa vile vile kuonyesha kwamba Simba inaweza kupata matokeo popote. Ndio maana tuko hapa na ndio maana umeona full swing, tumeingia full swing, yani watu wote tupo hapa.
Umezungumzia hapa mara mwisho imekuja haikuwa na matokeo mazuri, lakini utofauti wa mara hiyo ya mwisho na huu, mmeanzia nyumbani na sasa mnamalizia ugenini. Utofauti wake ni nini kwenye upande wa kutafuta alama tatu?
Tofauti ipo unapoanzia nyumbani na ugenini, kuna tofauti kubwa, yani kuanzia tu huku na huku ni tofauti, lakini kubwa ni kwa sababu mwaka ule wa juzi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kikosi kimeimarika zaidi, sasa hivi tuna umoja umeongezeka zaidi ndani ya klabu ya Simba, wanachama, viongozi, washabiki wote tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo umeona kuna tofauti kubwa sana hata mentality kwanza, lakini na aina ya kikosi tulichonacho. Kikosi kimeimarika sana, benchi la ufundi sasa hivi lina ukubwa sana, lakini na kocha yenyewe ni mkubwa mno kwa mashindano haya, anawafahamu vizuri Waarabu, ameshacheza hapa akiwa kocha, anajua ugumu wa kucheza away na Ahly, lakini na Ahly nao wametoka kushinda ubingwa wa dunia nafasi ya 3. Kwa hiyo wanataka ku prove kwamba tuliwafunga kwa bahati mbaya Dar es Salaam, na sisi tunataka ku prove kwamba tuliwafunga kwa maksudi na tunaweza kuwafunga kwa maksudi Cairo. Why not?